Mzozo kati ya serikali na maafisa wa matibabu wanaogoma ulichukua mkondo tofauti hii leo, huku waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki akitoa onyo kali kwa madaktari wanaogoma. Kwenye taarifa, Kindiki aliagiza vitengo vya usalama kuhakikisha sheria inazingatiwa kikamilifu na amani inadumishwa ili kulinda umma pamoja na wahudumu wa afya ambao wameamua kufanya kazi. Kindiki pia alitaja mgomo unaoendelea kuwa kinyume cha agizo la mahakama ya kutatua mizozo ya ajira kuzitaka pande husika kushauriana. Taarifa hiyo inajiri huku hospitali ya matibabu maalum, mafunzo na utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta ikisema imeajiri madaktari watano kuhakikisha huduma zinaendelea katika kituo cha kutibu wagonjwa wa saratani.
Oncology had been affected. So actually, with the permission of the government, we were able to get some doctors from the region, clinical oncologists, and those are the doctors who have joined us since Monday, and they have been seeing our patients.
Inasemekana hospitali hiyo imewaachisha kazi baadhi ya madaktari wanaogoma.
And I think also the doctors must listen to what the government is saying, because honestly, if that proposal was 2017, that is 7-8 years ago, things have changed. Cost of living has gone up. So for me, the government is right in saying that they are not able to afford.
Baadhi ya wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali hiyo wameelezea matumaini yao kwamba hatua ya kuajiri madaktari wapya itawapa afueni.
Tulikuwa tunataabika sana juu unakuta madawa ime expire kwa mwili na mtu anaishiwa na nguvu, unasikia huna nguvu hata kidogo. Lakini wakati tumesikia kuna huduma inaendelea na mbele, saa hii we are very happy.
Alikuwa anafaa kuanza treatment a month ago, lakini haikufanyika, si a month ago but appointment yake ilipita. Tunaenda the other hospitals even for pain management, tunaenda tunapata hawawezi tushughulikia. Haijakuwa rahisi.
Nancy Okware, Darubini.